Mimi tu kama kiongozi na kama Mtanzania ninaipongeza sana Wizara ya Elimu, lakini nawapongeza sana UDOM. Profesa, hii nchi ni ya kwetu. Tukiona leo Mswahili anaaminika kujenga campus ya bilioni 20, mimi mwenyewe kama kiongozi, kama kijana, kama Mtanzania nafarijika sana. Na kwa kweli mimi najisikia vibaya sana napoona jengo tu la bilioni 20 kama mahakama hapo anajenga foreigner. Sina ubaguzi, lakini ningetamani kuona kwamba sisi mabenki yetu yanajishughulisha kuwaamini Watanzania, miradi midogo midogo ya bilioni 20, bilioni 40, bilioni 50 tufanye wenyewe. Profesa, kwa sababu tunazungumza sisi kama viongozi na kama Watanzania, out of 600 billion stake ya wazawa sisi tumepata bilioni 20 za kwetu hapa UDOM na 11, 31 billion. This is a very serious joke. Hatuna sababu. Na hawa ambao tunawapa wa foreigner wana ubabaishaji mkubwa kuliko wazawa tunaowadharau. Ubabaishaji mkubwa. Sisi tunaona hapo jengo la mahakama, kaja hapa mtendaji mkuu wa mahakama, kamkuta huyu ana asilimia 20 ya ujenzi. Lakini kuna mtu ambaye ni roko anajenga mahakama Simiyu alikuwa zaidi ya asilimia 75 ya ujenzi. Na unaenda hapo sisi tunawaamini kwa sababu ya rangi nyeupe, na analeta tofali 2000, tripu 2 za mawe, hana roli, tripu 3 za mchanga. Lakini sifa zile zile tuna victimize wa Tanzania wenzetu wenye kampuni, lakini ujinga ule ambao anaufanya huyu foreigner hatuoni. Kwa mimi Profesa Kusiluka, ile confidence ya kusema huyu hapa amejenga majengo yake UDOM ni proud kubwa. Sasa kajengo tu aka kama bilioni 20 atujengee mtu mweupe. Nilikuwa naangalia documentary ya Ikulu bora 10 Afrika. Ikawa imetajwa Ikulu ya Dar es Salaam, nadhani Ikulu ya pili au ya tatu. Lakini the beauty kwenye ile documentary ni kwamba Ikulu hii imejengwa na Watanzania wenyewe. That was the beauty part. Hakutujengea foreigner. Tunasema tubebe hii hasira. Ni lazima tughadhabike kwamba ni lazima baadhi ya ujinga tufikia an end, kwamba ile hapana. Kama tufanye kwenye barabara bilioni kilomita 10 wanajenga wa Tanzania. Hatubagui mtu kwa sababu hata sisi tukienda kwao hatukompiti hiyo miradi. Kwa hiyo tunachokuomba mkandarasi, tutoe kwenye aibu. Tutoe kwenye hii aibu kwamba tunaweza kufanya sisi. Kwa sababu serikali tuna miradi mingi sana ya ujenzi. Ili tuwe mfano mzuri kesho, ukiharibu Profesa Kusiluka atasema unaona wamebeba local content, wameishia wapi? Mwa jengo limewashinda. Nyie mko kwenye jengo letu hili. Sio una jengo zuri? Kwani hapa kuna mchina ametengeneza ukumbi? Wametengeneza tu watu local. Na hivi viti hapa ametengeneza mtu wa Mufindi. Iringa? Mufindi. Meza hii hapa nakuja kufanya setting hivi viti. Na huu ukumbi haujamalizika huko asilimia 75 tu. Tukimaliza ukumbi utadhani kwamba huko Ikulu. Hapa hatujamaliza. Meza hii ya kwetu imetengenezwa tu ni imetengenezwa. Vyote mlivyoona pale ofisini kwangu, nyinyi mlioingia pale ofisini kwetu, vimetengenezwa tu watu wa Iringa. Tena ni mwanamama yule. Ni mama tu ametengeneza. Kwa hiyo tuanze kuamini watu wetu. Na mabenki yetu ya waamini wakandarasi wa Tanzania. Kwa sababu huyu bwana hapa anafanya huo mradi, mkandarasi mshauri Mtanzania, anayejenga Mtanzania. Saruji atachukua maduka yetu sisi, Watanzania watapata ajira. Sasa Profesa Kusiluka, hamna jambo kubwa. Yaani wewe hata ukimaliza mambo ya sisi kama mkoa tutakupa cheti cha kukushukuru kwamba ulimwamini mtu mweusi kujenga huu mradi. Sasa tungekuwa hapa sasa unaongea mkandarasi anaongea, mwingine hapa na tafsiri. Bilioni 20? No. Hapana. Kwa kweli profesa umetendea haki chuo, ni kitu kikubwa. Mimi kwangu mimi nimeona ule uzito kwamba I wish wizara waone kwamba kama huyu mtu ameweza.
Kwani tusiwaamini watu? Kwa mimi nakushukuru sana. Anayejenga yuko wapi? Nakushukuru sana ndugu yangu, mtoe profesa kwenye